Naitwa Mwalimu James Bulege, mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Mkinga, lakini pia ni mwakilishi wa wenyeviti kutoka mkoa wa Tanga kwenye baraza la chama taifa. Nataka niwaambie waandishi wa habari, chama hiki hakina mgogoro na walimu na hakina mgogoro na wanachama wake. Tunakoelekea lazima tuseme ukweli, na mimi kama mwenyekiti nawakilisha watu kutoka Mkinga. Sasa hivi wako baadhi ya viongozi wa serikali tunakoelekea wanakwenda kuharibu chama cha walimu kwa interest zao binafsi. Chama kinaongozwa kwa mujibu wa katiba. Nitakwenda kuwataja kwa leo, sitawataja kwa majina, lakini tunakoelekea tunaenda kutaja. Chama kinaongozwa kwa katiba na kanuni ya chama. Ukisoma katiba hii ya chama toleo la 6 mwaka 2014, chama hiki kina utaratibu kuanzia ngazi ya tawi mpaka ngazi ya taifa. Wako viongozi walikuja kufanya taharuki tarehe 6 mwezi wa 6 2023 kinyume cha utaratibu. Walivunja katiba, lakini walivunja maamuzi ya mkutano mkuu, na katiba iko wazi. Yoyote anayekwenda kinyume na zana hizi za walimu, maana sio za kwangu hizi, ni zana za walimu nchini wametengeneza kulinda chama chao. Tulikuja tarehe 18 kama baraza la chama lenye mamlaka, tulifanya maamuzi, tuliwasimamisha watu watatu. Watu watatu kwa maana ya aliyekuwa naibu katibu mkuu ambaye alikuwa miongoni mwa watu waliovunja katiba, lakini tukasimamisha mwakilishi wa wanawake taifa, tukasimamisha mwakilishi wa vijana Tanzania taifa kwa mujibu wa katiba, tukasimamisha uongozi. Lakini baraza likaenda mbali, likaenda kwenye katiba, katumia katiba na kanuni. Makosa waliokuwa wameyafanya ni makubwa mno, ya kuja kuleta taharuki kwenye makao makuu. Kwa kauli moja baraza lilifuta wanachama watu wale wote. Sasa hiki kinachotokea mnachoiona sinema hii, nataka niwaambie umma, chama cha walimu na walimu hawana mgogoro. Wako baadhi ya viongozi wa serikali wanasiasa. Tunataka tumwambie Mama Samia Suluhu Hassan, chama hiki hakiko kama ajali.
Achana na sisi.
Ukisoma sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 mwaka 2004 iko wazi. Vyama hivi ni huru na vinajiongoza baada ya msajili kuwa ameridhia. Katiba hii imeridhiwa na msajili. Katiba hii imeridhiwa na msajili kwamba sasa mnakwenda kujiongoza wenyewe. Kama mnaenda kujiongoza wenyewe, tumieni katiba hii, tumieni kanuni hizi. Tumefanya maamuzi. Tumepata kikao. Kikao hiki ni cha dharura kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni. Tumekuja kwa ajili ya kuja kuzungumza juu ya chama. Sasa wako watu wanajifanya kwamba hawa watu wenyewe wako juu ya sheria. Tumuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ni rais msikivu. Hata sisi tunaeneza huko mambo makubwa anayofanya katika nchini makubwa mno, ila wako watu wachache baadhi. Leo unakuja kwenye yani hiki ni kikao cha kawaida cha chama. Tumekuja kwa ajili ya kufanya kikao. Tumekuja kwa ajili ya kufanya kikao ambacho kwa mujibu wa katiba tunaruhusiwa. Sasa maaskari wametoka wapi hatujui. Tumeelekea huko. Tunakoelekea ni huko. Leo askari anakuja kuzuia kikao cha chama huru na ambacho kimeitwa. Sisi kikao hiki kuja kukifanya kinahitaji tu kupata barua kutoka kutoka taifa, tuje tuhudhurie kikao kama mamlaka inavyosema, na tumeshaomba ruhusa huko. Tunakuta askari wanakuja kuzuia kikao. Mnajua tunakwenda kuzungumza nini? Na hawa waliokwisha kuondoshwa ndani ya chama tumetumia katiba, na hata kurudi kwao itakuja baraza, na katiba hii iko wazi kwamba kama chombo kilichofanya maamuzi ni cha chini, bado kuna mkutano mkuu. Hili lililofanya ilikuwa ni baraza, na katiba, na chama hiki kinachotakiwa ni utaratibu. Wapi tumevunja katiba? Hivi ni lini inafika mahali kama chama huru cha utetezi nchini cha walimu, yani askari wanaingilia kuzuia kikao hicho? Hivi nyuma hamuoni kuna shida? Tunamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tumefika mahali inawezekana kuna resistance kabla ya kumfikia. Wako watu wana block pale, na hao ndio wanaotusumbua. Wapo leo, sitaweza kuwataja kwa majina yao, lakini wako wazi kabisa.
Naomba nikuulize maswali mawili.
Chama cha walimu na walimu hawana mgogoro, ila ziko fedha.
Tusaidie basi tukuulize maswali.
Sawa sawa,
Tunaomba maswali mawili utusaidie.
ndio
Jambo la kwanza, kama hiki kinachoendelea kikiendelea namna hii, nini mtakachokitumia? Jambo la pili, kumuondoa Deus Sefu kwenu ninyi sio mara ya kwanza.
sawa sawa sawa
Mlishawahi kufanikiwa kumuondoa Ezekiel Oluoch kwa kutumia katiba.
sawa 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 sawa
Mbona hao hawatajwi? Why Deus, why Deus? Au alipoingia Deus Oluoch naye anaendelea kutajwa?
sawa sawa.
Nashukuru sana mwandishi wa habari kunisaidia kwamba walimuondoa nani Oluoch, aliondoka. Sawa, lakini akakubali kutulia kwa sababu anaheshima kanuni.
Alienda mahakamani, lakini tukumbuke alienda mahakamani.
Alienda mahakamani.
Yeah.
Uliwahi kumuona anafanya kazi? Kwa sababu iko katiba. Pamoja na kwenda mahakamani, basi tunakuja kuangalia wapi tumekeuka katiba, utaratibu wa katiba. Sasa umewahi kumuona Oluoch? Hajawahi kuja kwa sababu baada ya kwenda mahakamani
Je, Deus amewahi kuja?
Deusi mara kibao, mara nyingi, na mpaka sasa hivi inasemekana kuna kesi pengine, ndio maana unaona hizi sarakasi hizi kwamba naibu katibu mkuu tuliyemfukuza kwa kuvunja katiba akifanikiwa kuingia, anayetafutwa hapa ni Deus, aje amwachie ofisi.
Anakuja.
Hiki chama kinakwenda wapi? Na kuna bilioni 15 leo, bilioni 16 leo tulikuwa tunakwenda kuzifuta ambazo zilikuwa zimepitishwa kwa ajili ya kujenga gorofa ofisi ya chama cha walimu gorofa 5, leo ndio tulikuwa tunaenda kufuta hapa pia. Kinachohangaikiwa ni bilioni 15. Kuna watu wanaahidi mle 16. Kuna watu wanaahidi kwamba Deus akirudi bilioni 16 zilizotengwa kwa ajili ya kwenda kujenga ofisi ya chama cha walimu gorofa 5. Mama Samia Suluhu Hassan, angalieni, anaweza akajenga gorofa 5 hata bilioni 2 hazifiki. Leo watu alifika mahali akamobilize watu waliokuwepo kipindi hicho. Tumekuja tunasema chama cha walimu hakiwezi kuwa hivyo, lazima tupeleke huduma kule. Kwa nataka nikwambie mwandishi wa habari, kinachotakiwa hapa ni Deus arudi ndani kwa kutumia kundi lile lile, bilioni 16 ziendelee kwamba tunaenda kujenga ofisi ya chama cha walimu, kumbe sio kweli. Kwa hiyo chama hiki tutakilinda kwa nguvu zote, na mimi kama msemaji wa chama wilaya ya Mkinga na mwakilishi wa wenyeviti mkoa, nataka niwaambie tunayo katiba, tunayo kanuni. Katiba hizi zimelizwa zote na msajili, zimelizwa zote na msajili, hamna fujo hapa na walimu hatuna fujo. Ila sasa serikali tunakoelekea, baadhi ya watendaji wa serikali wanaenda kuwa sio waadilifu wazuri, tutaenda kuwataja majina baadaye, lakini ukweli ni kwamba tunaingiliwa. Hiki ni chama huru kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo itambulike kabisa kwamba serikali kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pengine hajui haya yanayotokea ndani ya chama cha walimu. Kuna maslahi ya watu binafsi. Atusikilize, ikiwezekana akitumia vyombo vyake, najua ana macho, anaona mbali. Akitumia vyombo vyake atajua kilichoko ndani ya chama cha walimu. Walimu nchi nzima hatuna migogoro na tulishatulia. Leo hii mwalimu akiona hii taharuki pia atashangaa. Leo hii Mkinga kule wananiuliza Bulege, tunashukuru kwanza wale mliowaondoa, lakini pia kumfukuza wanachama yule aliyetoka pamoja na mwekazi wake. Sasa fikirieni waandishi habari. Deus Sefu ulivyo kama ulivyomtaja, aliwahi kuwa na kesi ya jinai ya wizi wa fedha, lakini mpaka alipofungwa ndo alipoacha kuingia ofisini hapa. Mbona tulikuwa tuoni maaskari wakija hapa kuzuia kwamba usiingie kwa sababu una kesi, una jinai? Maana ni jinai, kanuni za utumishi ziko wazi. Unapokuwa na jinai ndani ya utumishi unatakiwa uondoke ofisini. Katiba hii na kanuni hii, hakuna mahali inasema ili uwe kiongozi wa chama cha walimu ni lazima uwe darasani. Inahitaji kuwa na cheti cha ualimu. Na leo hii inawezekana mtu yuko Marekani anafanya kazi kule, lakini mwanachama wa chama cha walimu hayuko nchini. Kwa hiyo hapa tunajali 2% yako na professional yako kama mwalimu. Kwa hiyo Maganga ana uhuru wake, kwa maana sitaki kumchagulia. Na baraza hili pengine angeweza kusema jamani, mimi ni kweli secondment yangu imeisha, sasa ninarudi kwenye nafasi yangu, kwenye kazi yangu ya awali, lakini mimi nimekubali kutumika kwenye chama cha walimu. Kama walimu wamemwamini kwamba anasimamia, hata kama iko serikali, ili mradi ni professional na ili mradi anakata 2% hata kwa kiongozi. Kwa mtu asiwadanganye yoyote kwamba eti hata kama akirudishwa, wako baadhi ya watumishi na chama hiki kinachukua mpaka walimu ambao wako kwenye private sector wanafundisha shule binafsi wapo, ili mradi tunajali wanaleta ada zao za kila mwezi ya 2%, na ada ziko za aina nyingi, kukatwa moja kwa moja kwenye mshahara au wewe kuleta stakabadhi ya malipo kuwasilisha kwenye katibu wa wilaya aliyepo sehemu yako kuthibitisha kwamba unalipa ada, ili mradi siwe ya mkupuo, ionekane ada hii wewe unachangia kila mwezi. Kwa hiyo hata kama hili, na pengine mimi sitaki kusemea baraza, inawezekana leo tulikuwa kwa sababu ni tumeitwa kama baraza na hili likatokea katikati, pengine hii
Pengine haikuwa ajenda, lakini kama James Bulege mwakilishi wa wenyeviti mkoa wa Tanga nisingeweza kutoka bila kujua hatima hii, kwa sababu cha kwanza nilitaka nijue tu confirmation ya katibu mkuu ambaye tupo naye.
Kuna barua iko huko, unasemaje? Kama anasema anaondoka, lazima tulikuwa tunaacha utaratibu. Nataka niwaambie, huyu ataendelea kuwa katibu mpaka hapo baraza atakaposema vinginevyo. Hakuna mtu atakaye kuja hapa kuingia kwenye chama cha walimu. Wale waliokwisha kufukuzwa waheshimu tu katiba. Yaani tunajua kilichoko nyuma. Fedha za walimu sio shamba la bibi. Nashukuru sana.
Nilihoji kitu kimoja, mnatuzuilia, tunaomba oda ambayo mmekuja kutuzuilia. Nilichojibiwa anasema oda ya mdomo. Sasa kama serikali au watu wanaojua sheria, kuna oda ya mdomo? Wale pale mkitaka mtahoji, kuna oda ya mdomo kwamba wao wameagizwa kwamba watu wasifanye kikao. Mimi siamini hilo, kwa sababu sisi ni chama huru cha wafanyakazi. Utaratibu wa kuomba ni baada ya miaka 3. Huyu kaomba, mimi swali najiuliza, manake katika ile barua ukishaomba, ukishapewa mkataba wa miaka 3, kikaribia kuisha unaomba tena. Tena barua yenyewe inakwambia wakati unataka kurudi itategemea nafasi kama zipo. Kwa hiyo wengi wameendelea kuomba na kupewa. Tunashangaa kiongozi wa kitaifa yeye kaomba, kuna sababu ipi ambayo ya msingi ambayo inamzuia, yani inamfanya huyu asiwe, yani azuiliwe kibali chake? Mimi ni mtumishi, kwa sababu nikiomba naomba likizo bila malipo, na nimeondolewa kwenye payroll na katibu mkuu kaondolewa kwenye payroll. Sasa watupe sababu, na haiwezekani kuna link, kwa sababu haiwezekani mimi naomba kwa katibu mkuu utumishi, wakati huo inakwenda TAMISEMI inatoka tangazo wakati mtu mwenyewe hajapata ile barua. Kwa sababu nachotakiwa baada ya kuomba kwangu naambiwa sasa, naenda kuuliza, naambiwa naenda kwa mwajiri wako, kuna barua yako utaikuta, imekwisha. Why inakuwa kwenye matangazo? Kuna nini? Kuna wangapi wameomba likizo bila malipo mpaka sasa hivi? Ni wangapi ambao wameandikiwa kurudi? Hakuna. Yaani ni ajabu, na hii inaonyesha kwamba ni kudhoofisha vyama vya wafanyakazi, na hapa tupo kwa ajili ya vyama vya wafanyakazi na sehemu yetu ni kujadili. Kuna mambo mengi tulikuwa tunaenda kuyapitisha. Sasa watuambie kwanza hiyo oda, kuna oda ya mdomo ambayo na nani?
Imetolewa na nani? Kwa nini?
Kwa hiyo si ndio tunataka hicho. Kwa hiyo mimi nilitaka kuzungumzia hili utaratibu. Maafisa nimewauliza hapa, unanizuia mimi nisiingie kwenye ofisi yangu, unaniambia nina oda. Oda nini? Ya maneno. Nionyeshe basi ya maandishi, kama mliandikiwa kimaandishi, onyesha. Kwa hiyo mimi waandishi, tatizo langu liko hapo, nashindwa kuelewa kwamba kuna nini nyuma. Mwenzetu amezungumza, hawa vijana wanazungumza kabisa, hao waliondolewa kati ya watu 18, kuna ndugu zao ambao wako kule juu na wanasema, walisema kabisa tutahakikisha kwamba huyu, hii ni trial ya mwisho kwamba anazuiliwa kibali chake. Na tuna watu, kuna wengine ndugu zao wako Wizara ya Mambo ya Ndani na kuna wengine wapo katika Wizara ya Kazi. Kwa hiyo ni kuna link. Kwa hiyo mkienda zaidi na majina ya watu wamo katika ofisi wanazijua za serikali.
Mwalimu Robert Bundala, mwakilishi wa walimu wenye ulemavu kutoka mkoa wa Pwani. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa kuweka nafasi ili kupata mtazamo na maoni ya viongozi na wawakilishi wa chama cha walimu kuhusiana na picha inayoendelea. Mimi nilikuwa na mambo matatu. Moja, nilitamani kwamba yeyote ambaye anaona kwamba kikao hiki hakikuwa kinastahili kuendelea, walitakiwa watoe taarifa kwa ufafanuzi ili sisi wajumbe tuarifiwe kama tulivyoripoti, basi tuone utaratibu wa kuondoka. Lakini jambo la pili, tufahamu kwamba mwalimu ni sehemu ya wafanyakazi wa nchi hii. Unapotumia nguvu ya dola kuja kuzuia pengine majadiliano ambayo siku zote ndio yamekuwa yakitengeneza miafaka ya kitaifa katika maeneo mbalimbali, utakuwa huwezi kutenda haki sawasawa, kwa sababu mwalimu bila kukutana au viongozi wa chama cha wafanyakazi bila kukutana, unategemea changamoto zao zitazungumzwa kwa namna gani? Kwa hiyo nikawa natamani kwamba popote pale walipo wanaoangalia mchezo huu, basi watoe ufafanuzi. Kama ni oda imetoka, wafafanue tu kwamba kikao kimezuiliwa kutokana na sababu moja mbili.
Itakapokuwa zimetatuliwa hizo, basi kikao chenu kitafanya nini? Kitaendelea. Lakini leo tukisema tunaondoka bila kupata ufafanuzi, bado tutakuwa hatujatendea haki chama. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambalo natamani nilisisitize, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najua ana wateule wake, lakini wakati fulani nafikiri anawafuatilia taratibu sana. Angeona kama kuna haja ya kutenda haki kwa watumishi wa umma, angejaribu kuangalia, ana macho makubwa na macho mikono mipana, aangalie kuna nini ndani yake. Sisi hatupendi kuendelea na vurugu. Tunahitaji leo kwenda kuandaa watoto au wanafunzi wa kidato cha pili na cha nne kujiandaa kufanya mitihani ya kitaifa. Tunatayarisha wataalamu. Sasa leo tunapoteza muda kuja kwenye kikao ambacho kumbe wangetuambia tangu kabla hatujasafiri kwamba hiki kikao hakitakuwepo, wala hakuna mtu ambaye angepoteza muda. Leo vipindi vinateketea kwa sababu tuko huku tunakuja kufanya maamuzi ambayo ni ya msingi, tukiamini yatanufaisha taaluma kwa hao wataalamu wajao. Sasa mwisho wa siku unazuiliwa getini. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kuendelea kuwahabarisha Watanzania. Niwatakie kikao ni cha Baraza la Taifa, na tumekuwa na utaratibu huu wa kawaida wa kukutana kila muhula au kila mwaka kuangalia ongezeko la bajeti, lakini pia kufanya review kwa yale ambayo tuliyaridhia mwezi wa kwanza au wa pili katika kipindi cha mwaka huu yametekelezeka hivyo yalivyostahili. Kwa mfano, tulikuwa tunakwenda kuangalia sasa hivi, tulikubaliana kwamba kuanzia mwezi Julai pato litakapoingia la Julai na Agosti tureserve kwa ajili ya kuanza kulipa walimu waliostaafu mkono wa kwaheri ambao tulikuwa tunauita hivyo, huwa tunalipana ile shaking hand, mabati yale. Sasa bila kufanya hiki kikao, idhini hiyo hawa waliopo maofisini wanaipata kwa nani? Kwa hiyo purposely sisi tumekuja kwenye kikao ambacho kina maamuzi yenye afya kwa taasisi, lakini yenye afya kwa taifa la Tanzania.
Hata hivyo tuhitaji utulivu.
Kimeruhusiwa.
Acha
Hivyo sisi tunachotaka ni amani.
fly.
Tunapopata maelekezo kwamba walikuwa wamezuia hicho kikao na sasa wanasema kwamba kikao kiendelee, sisi tunawaomba tu muendelee. Kwa nini?
Kwa amani.
Kwa amani. Ndio hilo tunalotaka, sawa?
Yes.
Na sisi tunaondoka tunaenda kuendelea na shughuli zetu.
Asante.
Samahani kidogo.